Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kawa mwana.
Bwana Nuh, kwanza ningependa kwanza kufahamu ukaribu wako na wasanii wa ALIKIBA, useme na timu Kiba kwa ujumla. Umekuwa na ukaribu sana na ALIKIBA na familia nzima ya ALIKIBA tuseme hivyo. Kitu gani ambacho haswa kinakufanya ubondi sana na ALIKIBA tofauti na wasanii wengine?
Kwanza mimi na Kiba ni family. Mimi na Kiba tuna undugu, naweza kusema hivyo. Babake Ali na baba yangu walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki wa karibu sana ambao wanakaa pia sehemu moja. Mi kwetu Ilala, ALIKIBA kwao Ilala, I mean kwao Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo tu Ilala ni karibu. Kwa hiyo pia walikuwa wanafanya kazi kampuni moja. Kwa hiyo kukawa kuna ukaribu tangu tuko wadogo. Japo sisi tulikuwa hatujuani kama baadaye tutakuja kuwa wasanii. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo kuna ukaribu huo.
Oh, since way back when ALIKIBA ni mashika, yani ni watu ambao mlikuwa mnafahamiana pia.
No. Ali simchukulii kama mshikaji. Mi Ali namchukulia kama brother. Umeelewa? Ni mtu ambaye namuheshimu. Hata kuna vitu vya kijinga vingine siwezi kuongea mbele ya Ali. Umeelewa? Kwa hiyo kuna respect ile ipo, kama huyu ni brother ananiongoza, ananiambia mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki ya. Kwa hiyo sio rafiki yangu au sio mshikaji wangu, sio kusema na roll naye, natembea naye au kuna mitikasi tunafanya, no. Ni kwenye kazi tu. Kwa hiyo Ali anaijua hiyo kuwa mimi ni mdogo wake karibu sana.
Last time umefanya collab na ALIKIBA. Kwa sasa ALIKIBA na mchango gani kwenye muziki wako? Labda kwenye project ukitaka kutoa unamtafuta Ali kwamba bwana Ali sikiliza hii ngoma au iko vipi?
Mchango uko mkubwa, mchango uko mkubwa. Siwezi kuuzungumzia sana, lakini Ali ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wangu hata kabla ngoma haijatoka pia. Umeelewa? Ni mtu ambaye anasikiliza sana nyimbo zangu, demos zangu ambazo nafanya na kopoa nazo before. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango, ananiambia no, toa hiki, fanya hiki, no, toa hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wangu. Sio mchango tu, bali ni mchango kwa kila sehemu. Kwa hiyo shout out sana kwake ALIKIBA.
So hata ikitokea opportunity ya kujiunga Kings Music pale yuko fresh.
Yeah, it's all about work. Hizo ni kazi. Kwa hiyo kama ikitokea iko hivyo cool. Yeah.
Ni moja kati ya wasanii ambao wanapiga sana show za mikoani. Yaani umekuwa unapiga chaka tu chaka tunaziita zile. Kwa nini hasa Nuh umeamua kujitengeneza wewe msanii ambaye pia unapiga show za mikoani tofauti na wasanii wengine ambao mara nyingi wanaonekana kupiga show hapa Dar es Salaam?
Ukiona msanii anafanya show mikoani, ujue tayari kashapita. Ujue Watanzania washampitisha. Huwezi kwenda kufanya show mikoani kama wewe una fan base mikoani. Kwa fan base inatengenezwa vipi? Kutokana na kazi. Maana kuna ngoma ambazo mimi zimenifanya nifanye show mikoani. Kuna Jike Shupa, Msondo Ngoma na Meremeta ni ngoma za mikoani. Kuna watu wanapenda kule ambao ni Watanzania halisi ambao hawana hata Instagram. Kwa hiyo kiukweli mimi najivunia kwanza kitendo cha kuamua kufanya show mikoani tu, alafu niko mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwangu na najivunia sana kufanya show mikoani. Mimi nawapenda mashabiki zangu. Najua still wapo wanampenda Nuh Mziwanda, umeelewa? Na Nuh Mziwanda na record label Rasbon Record. Kuna wasanii tayari shaanza kuwatoa kina Biaisha juzi kaachia video yake, umeelewa? Kwa hiyo sio kutoka kwangu tu Nuh Mziwanda, ni kutoka kwa family nzima Nuh Mziwanda ambao wote tunafanya kazi. Kwa hiyo watu wazidi kusupport kazi zetu, wazidi kuangalia kitu ambacho kinapatikana kutoka kwa Nuh Mziwanda, sababu nikiibua msanii mpya pia ni kitu ambacho kinanifanya Nuh Mziwanda watu wajue kuwa kuna kitu gani anafanya kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo nahitaji sana support, nahitaji sana nguvu, nahitaji sana uwepo wa watu wengine wapya ukiachana na mashabiki zangu, ili tuweze kusukuma gurudumu la muziki wetu wa Bongo Flava na ifike mbali zaidi.
Kwanza hapo hapo umemtoa msanii wako mpya, nimeona video kali nini, umetisha sana, hongera sana kwa hilo.
Shukrani, nashukuru na naomba pia medias na watu wengine simziite basi, simziite, so interview tu hivi, simziite nini interview na msanii wangu mpya Biaisha, mwana akapokelewa vizuri, nashukuru Mungu sana akapokelewa.
Kwa nini umeanza na msanii wa kike?
Sijaanza na msanii wa kike, nilianza na msanii wa kiume, ila kwa sasa kwa bahati nzuri au mbaya hayuko Bongo, kashasafiri, yuko Dubai, anaishi Dubai, umeelewa, lakini so big deal. Kuna huyu wa kike ambaye yupo anaitwa Biaisha, basi watu wampokee na wazidi kumpa support. Kikubwa naomba sana interviews na mitikasi mingine kutoka kwa medias, ma presenter, ma DJs na watu wote, ili kuweza kusukuma ile gurudumu la muziki wetu mbali zaidi.